Nakwambia mambo yanazidi kuwa mazuri wakati huu ambapo tunazidi kusonga mbele na kipindi Darizi, makala ya siku ya Ijumaa, ukiwa na mtoto wa nyumbani Roba. Ikumbuka kwamba roadshow ya North Rift Radio bado inaendelea ikiwa inaingia siku yake ya tano leo, ambapo tunakita kambi maeneo ya Kapenguria, kwa ambayo unatokea Kesogon, Mrukujit, Sioi, kisha baadaye tutakuwa tunafunga kazi katika soko la Makutano. Itakuwa ni vizuri ukiweza kujitokeza kwa wingi, kwa maana kwamba kuna zawadi kemkem. Kumbuka kwamba kesho tuko maeneo ya Lomut, Chester, kisha baadaye tutakuwa tunafunga kazi katika soko la Lomut. Alafu siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni kilele cha roadshow ya North Rift Radio, tutakuwa tunakita kambi maeneo ya Pokot Kusini, kwa hiyo ambao unatokea maeneo ya Sebit wa Kor Morpus, kisha baadaye tutakuwa tunafunga kazi maeneo ya Ortum Market pale. Kumbuka kwamba roadshow yenyewe inaletwa kwako kwa hisani ya Washa Alta Detergent pamoja na duka la jumla la Khetia Supermarket. Na wakati ambapo unajitokeza kwa wingi tena sana, utakuwa unakutana na msafara wa North Rift Radio na mwisho wa siku utakuwa unajishindia zawadi babu kubwa tena sana pale. Nashukuru kwamba unazidi kufuatilia kipindi muda huu. Anasema kwamba hello Robani Filo kutoka maeneo Sosten, show iko sawa sana, niko ndani kama kawaida. Unasema kwamba wewe ni Filo kutokea maeneo ya Sosten kule. Unasema kwamba wacha Milka wa Mwamba aingie ndani, Oduor Jomba na Mark, tuko pamoja Robani Njuguna wa Mwamba. Nashukuru kwa ujumbe wako, na unajua kwamba kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wewe Mkenya unapata huduma serikali kwa njia ambayo ni ya kipekee tena sana, inakuwa ni vizuri ukiweza kujitokeza katika kata lako, kwa maana kwamba shughuli nzima ya kuweza kuwasajili Wakenya kwa mfumo wa kidijitali kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma namba inaendelea, na usajili wenyewe unaendeshwa na manaibu chifu na wasajili wasaidizi kwenye kata ndogo kote nchini kila siku kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 11 jioni, zikiwemo siku za wikendi na sikukuu za kitaifa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ukiweza kujitokeza popote pale ulipo kwa kutumia kitambulisho chako cha kitaifa pale, na kama una mtoto wako ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18, itakuwa ni vizuri ukiweza kuandamana naye akiwa na cheti chake cha kuzaliwa pale. Kumbuka zoezi lenyewe litakuwa linakamilika tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 2019. Hakikisha kwamba wewe na wanafamilia wako mnajitokeza kwa wingi pale muweze kujipatia huduma namba, nambari maalum ambayo itakuwa inakusaidia kuweza kupata huduma ya serikali pale. Na kama wewe ni raia wa kigeni, isiwe tabu kuweza kutembea na pasipoti yako au cheti chako cha kigeni, na mwisho wa siku utakuwa unasajiliwa pale kwa ajili ya kupata huduma namba. Na kumbuka kwamba wakati ambapo unapata huduma namba utakuwa unapokea stakabadhi muhimu kutoka kwa serikali kama cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha kitaifa, leseni ya kuendeshea gari, NEMIS namba, kadi ya NHIF, pasipoti na cheti cha kufanyia kazi. Kumbuka kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakihangaika tena sana miaka yapo nyuma kwa ajili ya kuweza kupata stakabadhi muhimu kama hizo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajitokeza pale ili uweze kujisajili na kujipatia huduma namba. Epukana na watu ambao wanaeneza uvumi kwamba huduma namba ni nambari ama ni namba ya kishetani. Najua kwamba kuna viongozi wachache ambao siku zote wanaleta pingamizi katika juhudi za serikali kuweza kuletea mwananchi maendeleo pale. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaepukana na uvumi ambao unaenezwa na baadhi ya viongozi na ujitokeza katika kata lako pale uweze kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma namba ambayo itakusaidia kuweza kupata huduma ya serikali kwa njia ambayo ni ya kipekee tena zaidi.
Huduma Namba kwa huduma bora. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya.